Wishes to congratulate the government of Tanzania for all the development efforts that are going on. Your Excellency, Mr. Prime Minister, today is a very important day in our lives because we are looking at Tanzania's development from the perspective of your government's leadership. And I would like to use this opportunity to thank you, Your Excellency, and your government and the people of Tanzania for your efforts in pushing for development bottom up. And the district agricultural development plans is evident of the fact that you are working with the people of Tanzania and that you are building a stronger Tanzania that can compete globally tomorrow. Thank you, Your Excellency, and thank you, Tanzania, for all that effort.
Tumejipanga vyema sisi pamoja na TAMISEMI na wadau wetu kuhakikisha kwamba katika wilaya zile ambazo zitafuata tuweze kuuboresha mpango huu vizuri zaidi ili kupunguza muda wa utekelezaji, lakini vile vile kupunguza gharama kubwa ya matumizi ambayo tunaamini kabisa ya ikitengenezwa nyaraka ambayo itakuwa imekamilika itarahisisha sana pia utekelezaji wake, na hiyo ndio kazi ambayo tutaifanya kwa pamoja, Wizara ya Kilimo pamoja na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika kipindi cha miaka 5 serikali inalenga kuimarisha kilimo ili kufikia malengo yafuatayo. Kwanza ni ukuaji wa sekta ya kilimo uongezeke kutoka asilimia 5 za sasa hadi kufikia asilimia 6.1 ifikapo mwaka 2025. Lakini la pili ni ukuaji wa sekta ndogo ya mazao uongezeke kutoka asilimia 4.1 ya mwaka 2019 2020 hadi asilimia 5.7 kwa mwaka 2025 2026. Na tatu ni mauzo ya mazao nje ya nchi kuongezeka kutoka shilingi bilioni 1.2 hadi kufikia bilioni 5 ifikapo mwaka 2025. Na nne ni kuongeza uzalishaji kwa mazao ya chakula kwa asilimia 136 kutosheleza idadi ya watu milioni 135 ifikapo mwaka 2050.
Sisi kama Wizara ya Mifugo na Uvuvi tutatoa miongozo, tutasimamia sera, sheria na kanuni ambazo zinaongoza wizara yetu ili kuhakikisha kwamba tija ambayo ni tegemeo la kila mmoja wetu imeongezeka kupitia programu hii kwenye utekelezaji wake. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi tuko tayari kupokea maelekezo kutoka kwako na kutoka kwa viongozi wengine, lakini ninaamini kwamba kupitia utekelezaji wa programu hii sisi sasa tutapata msukumo mkubwa ili kwamba tuweze kuchangia kwa sehemu kubwa kupitia sekta hizi za mifugo na uvuvi kwenye pato la taifa letu, lakini pia pato la wakulima na wavuvi, la wafugaji na wavuvi kwenye nchi yetu.
Ofisi ya Rais TAMISEMI tena kwa pamoja na Wizara ya Kilimo kuandaa na kusimamia utekelezaji wa mkakati madhubuti wa kusimamia utendaji kazi wa maafisa ugani tulionao ili kuongeza uzalishaji wa tija katika kilimo kwenye maeneo walimu. Maafisa ugani wasimamiwe kamilifu ili kuimarisha huduma za ugani kwa wakulima, lakini pia hao maafisa ugani wahudumiwe kwa kupewa vyombo vya usafiri. Nimefurahi sana leo nimesikia hapa tunaanza na pikipiki 600, jambo jema. Wizara ya Mifugo nako pia peleka pikipiki ili maafisa wetu waweze kutembea kutoka kijiji mpaka kijiji kufuatilia mwenendo wa kilimo. Hawezi kama mtumishi kutembea kijiji mpaka kijiji kwenye kata, tumwezeshe kufanya hayo. Lakini maafisa ugani kwenye wilaya, inawezekana wilaya moja na jiografia tofauti inayozalisha mazao tofauti, afisa ugani apelekwe kadiri ya specialization yake, ingawa tunajua maafisa ugani kwa ngazi hiyo wanasoma masomo general, lakini mtu yuko kwenye mkonge.
Haujui mkonge, ndio anaweza kuona na yeye kama mwananchi aliyoko pale. Wakati mwingine anaziliwa hata na mwananchi mwenyewe. Basi utaratibu wa kuwawezesha kutambua mazao yao na kufanyiwa uelewa ufanyike. Viko vituo vya utafiti kwenye maeneo yao, wapelekwe kwa kuwawezesha kutambua mazao yao na kuyafanyia kazi. Halmashauri zote nchini zihakikishe zinatenga fedha kutoka mipato ya ndani kutekeleza mpango wa maendeleo ya kilimo, mifugo na uvuvi na wilaya, na hizi zitokane na tozo zinazopatikana kwenye maeneo hayo. Zile tozo, kodi zenu zile ambazo mmezitengenezea sheria ndogo, zitumike katika kuendeleza zao hilo, iwe ni la kilimo, mifugo au uvuvi, ili na nyie muwe na power ya kutekeleza vizuri kwenye eneo hilo.